He, kulikoni?
Mambo vipi watu wangu wa Dar es Salaam? Hii ni Kulikoni Comedy Search. Na leo bana tuko wilaya ya Temeke. Hapa wanatafutwa vijana, wazee na watoto au mtu yoyote yule ambaye anahisi kwamba anafanya sanaa ya uchekeshaji vizuri. And guess what? Naona hapa bana watu wamefika na wanajiandikisha. So I'll just take my time niongee nao, nione bwana wamejiandaa vipi, wamekuja kufanyaje, wanaamini kwamba wanachokifanya kitafanikiwa na pengine watakuwa mmoja wa watu ambao wanatafutwa mahali hapa. Ungana nami. Niko hapa na mdada mrembo kabisa. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Loina Hamisi Mwangupili.
Loina, unajisikiaje?
Kwa kweli najisikia vizuri na pia nina furaha sana kupata fursa kama hii ya kuwepo mahali hapa sasa hivi.
Okay, unajua unaonekana kabisa unajiamini, yani umejiandaa. Kitu ambacho umekuja kufanya imekuchukua muda gani kujiandaa?
Kwa kujiandaa kwa kweli, kwa sababu ni kitu ambacho kipo ndani. Ni lazima huwa ninakuwa nacho kwa kila wakati na sehemu yoyote ile. Kwa hiyo niliposikia tangazo nikaona ni vyema kufika na mimi kushiriki.
Okay, kwa hiyo leo imani yako utakuwa mmojawapo wale wanaotafutwa mahali hapa, si ndio?
Ninaamini Mungu atanisaidia, nitafanikisha.
Basi Loina, mimi nakutakia kila la heri, Mungu akutangulie.
Asante.
Asante, asante sana kwa kuja.
Mimi ni mfanyabiashara. Kuna siku nilikuwa nimetoka nyumbani nimeenda Ilala. Nimejumua ndizi, nimejumua matango, nimejumua maparachichi. Nikatoka nikawa naenda kuuza ndizi zangu Kariakoo. Nimezunguka, sijapata mteja hata huyu. Sasa nikawa nimezunguka, nimetembea, nimetembea. Nikafa sehemu nikamkuta Msomali mmoja hivi. Akaniambia hivi, "My sister, my banana is shilingi." Sasa mimi my banana is shilingi ziko kweli sielewi. Umeona? Lakini sasa nikakumbuka kwamba my banana is shilingi, ina maana ananiuliza ndizi shilingi ngapi, kwa sababu mimi sini nauza ndizi, asingeniuliza kitu kingine. Kwa hiyo sasa nashinda kumwambia kama ndizi shilingi 300, siwezi. Ikabidi niingie kwenye pochi yangu sasa pale. Nilikuwa na vichenji vimebaki. Nikachukua shilingi 300, ilikuwa ni mia mia tatu. Nikaanza kumuonyesha, bwana, mimi ndizi ninauza shilingi 300. Sasa akaniambia ndizi 300 moja. Ina maana kwa ndizi kama saba inakuwa shilingi ngapi? Ikabidi nichukue nini? Shilingi 1800. Nikatoa shilingi 1800 nikamuonyesha tena. Kama bwana, mimi ninauza ndizi hizo ndizi saba ni hii hapa. Ina maana ukichukua ndizi saba ni shilingi hapa. Kabidi sasa niwe namuonyesha. Basi nikatoka pale akawa amenunua. Nikaondoka. Nikaanza kutembeza ndizi natembeza. Nimefika sasa pale Kariakoo kuna rafiki yangu mmoja alikuwa yuko nyumbani. Kila siku tunawasiliana.
Sawa, sawa, sio mbaya. Ni Loina Hamisi, si ndio eh? Ya, mimi nilikuwa naangalia upande wa stand up comedy, lakini naona bado na safari ndefu ya kwenda. 'Cause confidence kiasi ipo, sio sana, lakini pia story unaojaribu kutuambia ni kama tu unatupa uzoefu wa wewe biashara yako ulivyoifanya. Kutokujua hesabu au kutokujua Kiingereza haimfanyi mtu akacheka, zaidi anakuonea huruma kwamba ah, kumbe huyu naye hajui. Ya, kwa hiyo nadhani safari yako ya stand up comedy ndio inaanza sasa, inabidi ujifue zaidi, na ukisikia tena kuna Kulikoni wanakuja, basi ujitokeze uweze kufanya audition.
Samahani, kwani hamruhusu kurudia?
Kinachofanyika hapa pia tunajaribu pia kuboresha na wewe sanaa umesema ndo kazi yako ya kwanza, si ndio?
Eh.
Kwa hiyo umesikia ushauri alokuambia blaza hapa eh?
Eh.
Ehe, yani kwamba kuna vitu unatakiwa uviongeze. Sisi tumeshakuona, namba zako za simu si umeacha?
Eh.
Eh, maana unaweza ukapigiwa simu kwamba bwana tunakuhitaji kwa ajili labda kuna mafunzo, au ukisikia kimya basi maana labda kuna mtu mwingine amekuzidi ndio tumemchukua yeye. Lakini kama ni kazi yako usije ukafa moyo.
Asanteni. Nashukuru sana. Haya, sawa.
He, kulikoni?
Mama, habari?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Umechangamka?
Kawaida yangu.
Haya, unaweza kutuonyesha ulichokuwa nacho basi.
Dokta, nimekuja. Ninaumwa, lakini naumwa ninaalisha lakini kunya sinyi.
Ila katika kuumwa kwangu dokta, naomba sindano nimeze hapa hapa, vidonge nipe nikachomee nyumbani. Naenda kuchomea nyumbani. Haya dokta. Lakini nalisha lakini kunya sinyi dokta. Inatosha hiyo hiyo. Naenda kuchoma nyumbani, nimekwambia vidonge. Nipe nikachome nyumbani dokta, naweza nikajialishia hapa hapa mimi. Dokta unanichelewesha.
Umesema umemaliza au ujifute au nimesikia vibaya?
Amesema umemaliza.
Ah, okay.
Mimi nimemaliza.
Ah, sababu vitu ulivyoongelea ya na nashindwa kuwa jaji mzuri sababu umenizidi umri. Sawa. Sasa sanaa yako kidogo imekuwa ngumu, lugha uliotumia unajua sio lugha rafiki sana kusikia mtu kuharisha kunya na vitu kama hivyo, sio vizuri sana, ziwezi kumfanya mtu akacheka. Lakini kama ungekuwa unaweza kucheza age yako ulionayo na vitu ambavyo unavifanya viwe vinapishana. Kuna kitu inaitwa right to wrong, yaani umri ni sahihi, lakini vitu anavyofanya sio sahihi. Hapo nadhani tungeweza kupata ucheshi.
Kama nitakupa nafasi ya pili hapa sasa hivi utuchekeshe pasipo kuongea maneno labda ya kudhalilisha ama ya kufanya mtu ajisikie kinyaa, unaweza kutufanyia kitu kingine. Hii inakupa nafasi kama ya upendeleo.
Sama lakini katika hiki kilichokifanya
Chochote kile, ndio maana nakwambia kingine.
Mm.
Hem, chezee ngoma moja hapo ambayo ina step za kuchekesha watu.
Ngoma.
Ambao watu wakiangalia watacheka.
Si mwalimu wa ngoma.
Ambao watu wakiangalia watacheka. Action.
Engodo engodo na ya mama
Tumpe imani mwenye ngoma.
Okelele
Tumpe imani mwenye ngoma.
Mama na ya
Tumpe imani mwenye ngoma.
Engodo
Ae.
engodo
Ae.
engodo
Ae.
engodo
Ae.
na ya mama ngodo
Imani mwenye ngoma. Tumpe imani mwenye ngoma.
Na ya mama.
Ah, basi mama, sawa sawa, asante asante. Shukrani mama.
Na umetupa burudani nzuri sana.
Ndani una vitu.
Rudi kwanza, rudi hapo, rudi tu hapo.
Zako tu.
Rudi hapo hapo. Faustika, inaonekana kwenye ngoma uko vizuri sana.
Sana, ndio maana nikawa mwalimu.
Uko vizuri sana na hongera kwa hilo, lakini kwenye comedy kuna baadhi ya vitu itabidi viongezeke kwako ili uweze kuwa bora zaidi ya unachokifanya.
He, kulikoni?
Mi kwanza nikupongeze, maana nilikuwepo wakati unafanya usaili, zile step pale mama, umejitahidi sana. Majaji walikuambia nini kuhusu kitu ulichokifanya?
Waliniambia nilichokicheza kizuri, lakini akikuwa na mantiki sana. Wakaniambia nicheze ngoma kama ngoma. Nikacheza ngoma na kweli walinipongeza, nimefanya vizuri. Ujuzi hauzeeki. Sanaa zetu za kuigiza, ngoma, vichekesho hazinaga umri mpaka kufa kwako.
Kulikoni?
Labda anaitwa labda Gigy Money. Akishaitwa pale Gigy Money ataanza kutajua orodha zake za vitu vyake. Atasoma pale. Huyu ni sorry. I'm sorry. Maisha ya uswahilini na ushuani ni tofauti sana. Ujue bana, ushuani bwana kuna
CD na ngoma.
Ah, labda ni staili ya kuchekesha inaruhusiwa.
Inaruhusiwa na nini?
Matilio na feli.
Bwana nani, Bwana Abdalla, uko sawa? Una kitete au ni nini?
Yaani sielewi mbona matilio yanakwama.
Ushawahi kufanya audition kama hii?
Hii ndo mara ya kwanza yani.
Ah, sawa. Sisi wasanii silaha yetu kubwa kabisa ni kukumbuka. Ni kumbukumbu ndio silaha yetu kubwa. Kwa sababu hata kama ukaenda kucheza filamu utapewa ile script utalisoma, utapewa kushuti pale. Kama utafanya stand up comedy utasimama mbele pale ya watu. Kama uliandika, kama unakumbuka tu mwenyewe matukio yaliyowahi kutokea. Msanii ambaye anasahau kwangu mimi hafanyi kazi. Hata nikifanya naye filamu. Kwa sababu akifanya hivi, akifanya tu tuna cut, tunaanza tena moja. Na kwa siku unatumia karibuni milioni 5 6 kushoot sini hizo. Kwa hiyo anakuwa anaharibu. Kwa hiyo sijui labda wenzangu watakuchukulia, lakini kwangu mimi yes.
Hizo zinatokea ni kawaida tu, wala usijione kama umekuwa ni mtu wa tofauti duniani.
Kulikoni?
Maisha mjini unakuta ni kijana akishachoka na maisha anakuja kama hivi, anaangukia kwenye ulokole, anakuwa pasta.
Anashika tu Biblia, anashika vitabu. Ataanza, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu leo amekuja amesema hichi. Sauti ya upasta hana. Lakini kwa sababu ya ugumu wa maisha anakuja kama hicho hapo.
Stand up comedy inahitaji yani kutuonesha wewe ni nani ili tuweze kukujua. Pia details za hicho unachotaka kusema. Kijana na maisha magumu, anataka kuwa mchungaji, anataka kuongoza misa, sijui anataka kuongoza kuimba. Zote hizo ni taarifa tu. Wapi tunacheka? Kwa kwenye comedy kuna setup na punchline. Wewe umetupa tu setup, punchline hatujaiona.
Ulikuwa unafanya aina gani ya sanaa?
Hiyo ni sanaa ambayo naifanya ni uchekeshaji ambayo niliyofia video. Kwa sababu ilikuwa ni sanaa ya kuvua nguo.
Au ulikuwa unakwenda kuvua nguo yani? Ungebaki na chupi au chupi na ungevua?
Yaani nibaki tu na boxer tu.
Ah. Kwa jamani, kiboko ina element ya watu kucheka hiyo boxer au watu wangekuonea aibu ulichokifanya kwenye boxer?
Yaani element ingekuwepo. Yeah.
Umeiandaa kabisa.
Yaani element ingekuwepo.
Ah. Basi
Box afu element.
Akaelewa, usimsomi. Mtu ambaye wewe.
Amna wa Kigoma.
Basi, unajua Kigoma wataalam sana. Mimi uniandalie ucheshi ambao hautumii sauti, hauongei, hausimulii, sio stand up comedy kwa kutumia tu mwili wako, lakini isikufanye kuvua nguo, kwa sababu mimi nikikuona umevua nguo, huenda nikashtuka na maumbile yako ambayo nayaona ambayo sitakiwi kuyaona. Kwa hiyo nataka nione tu iko kitu, nakupa hiyo nafasi yani. Sawa.
He, kulikoni?
Mimi nilikuwa wakati tunafanya usaili kidogo utushtue, ulivyotuambia kwamba ulikuwa unataka ufanye vichekesho vya kuigiza kwa kuvua nguo. Ilikuwa kidogo iwashangaze majaji. Lakini pia kati ya washiriki ambao umepewa nafasi ya kurudi tena ni wewe peke yako. Hiyo nafasi ya kurudi tena una uhakika gani kwamba utaitendea haki na kuithamini, kwa sababu ni wewe peke yako ambao umepewa nafasi ya kurudi na kujaribu tena?
Unajua cha kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hiyo nafasi sijaipanga mimi, ila Mungu ndo amepanga. Kikubwa zaidi ni Mungu ndo anajua. Lakini kama itakuwa nimepangwa mimi kurudi tena, naamini nitaenda kufanya kitu ambacho itakuwa ni historia katika ulimwengu wa sasa wa sanaa. Kwa sio niolea tribe ni makabila. Nitaanza na tribe ya Kigoma. Hicho ukiwa unatoka Kigoma utakuwa na mzazi wako. Ataanza, mwanangu, ulagenda mwi Dar es Salaam kuhanzula kusaka mihela. Ukifika mwi Dar es Salaam chunga sana wanawake. Akishakwambia hivyo anakuwa amemaliza. Yaani hapo anakuwa ni ushauri wa mwisho. Lakini sisi tunakuwa tunajiuliza, anakuambia ukienda Dar es Salaam chunga wanawake. Na unapofika sasa Dar es Salaam una hustle kutafuta pesa. Unatafuta pesa, unatafuta pesa, unapata pesa. Anakuambia mwanangu, apiga simu, mwanangu, mbona uoi? Mama, si uliniambia nichunge sana wanawake?
Sema changamoto ambayo nimeiona bado, details za hivyo vitu unavyovisema. Unajua utakaposema labda Wazaramo, unaweza kukutana na Mzaramo anakusikiliza afu akaona yeye hayuko hivyo. Itakuwa like anasema kumfedhehesha. Unaweza ukaongezea chumvi detail ndogo ambayo ni ya ukweli ikamchekesha mtu. Ni kama unavyosikia kwa nini Wachaga wakicheza ngoma wanashikana mikono ili wasiibiane. Kuibiana sio kweli, ila kucheza mziki wakishikana mikono ni kweli. Kwa hiyo sasa unaongezea kitu kidogo kwenye ukweli ambao upo. Lakini ukisema vitu vya kufikirika mtu anaona wewe hauko sawa. Yeah, kwa hiyo hakikisha una detail kwa kile kitu ambacho unataka kukisema. Yeah.
Nimekusikiza na mara ya pili. Sijapata yani unachonichekeshea. Napata kama kuna kisa ndio kama kinataka kuchekesha, lakini wewe yani kama artist hapo mimi sijaona uchoniwekea sasa hapa, hebu mcheka hapa wa. Msikilize hiki kitu, msikilize mama wa Kiha huyu anavyoongea na mwanawe, msikilize. Mimi ambaye sijui simjui, nikimsikia nipate ile feeling ya kucheka, kwa sababu mimi nimekuja kukutazama wewe ili nicheke, sio nje kusikiza tu hadithi. Sababu nyumbani kwangu nina vitabu vingi sana vya hadithi, sasa nikasoma nifanya nini.
He, kulikoni?
Haya, mambo mtoto mzuri.
Poa, shikamoo.
Marhaba, unaitwa nani?
Eliza.
Eliza, una miaka mingapi?
10.
Umekuja kuonyesha kipaji chako cha kuchekesha, si ndio hivyo?
Ndio.
Mimi nakutakia kila la heri. Mungu akutangulie huko ndani. Sawa?
Haya. Mama.
Mama, mbona kuna damu hapa chini? Umejikata kidogo, kwani hujafuta? Mpaka unaanza kuniogopesha. Ah. Maliza.
Eliza, ushawahi kuangalia comedy? Ushawahi kuangalia kipindi cha kuchekesha? Ushawahi kuangalia kipindi cha kuchekesha? Wewe unaweza kuchekesha? Wewe kuchekesha unaweza? Huwezi. Ah, asante. Maana sisi hapa tunatafuta mchekeshaji. Tunatafuta mchekeshaji. Wewe kuigiza unaweza sana, nilivyokuona tunaweza kuigiza. Lakini sisi hapa tunatafuta mchekeshaji. Karibuni.
Yeah, mimi sina cha kusema zaidi, kwanza ni kupongeze, unaweza kuvaa uhalisia, lakini sema ndo hivyo, tulikuwa tunaangalia comedian, lakini endelea pia kuigiza, usiache. Karibu sana.
Kuna kitu tumeshauriana na majaji hapa. Kuna kitu atakwambia Jaji Kondo hapa.
Haya. Sasa wewe hapo sawa, ni bibi mwenye miaka 70. Sawa? Bibi mwenye miaka 70. Upo hapo mtaani, alafu unasikia watoto wanacheza amapiano. Wewe hutaki wacheze amapiano, wanataka wacheze nyimbo za zamani. Sasa mimi nataka wewe kuwa kama bibi. Sawa, watoto wanacheza amapiano alafu wewe unataka kujaribu kucheza amapiano alafu na uipendi.
Wacheze mangaka.
Wanataka wacheze mangaka, wanataka wacheze mangaka. Haya, stand by. Action.
Ni watoto. Msicheze ngoma za zamani, mnatakiwa mcheze ngoma za sasa. Mnatakiwa mcheze ngoma za asili, sio ngoma za hizo. Kwa hiyo mnanibishia mimi mtu mzima, mnanibishia mama yenu. Nawaambia mnanibishia. Nitaenda kusema sikiliza.
Wewe unajua kuigiza, lakini kwa umri wako tukikwambia uigize comedy tunakupa mtihani mpaka upate mafunzo, ujue namna gani ya kucheza sini za comedy. Lakini una kipaji kizuri tu.
Kulikoni?
Yaani mimi nashangaga sana wenzetu Waluguru wanakaa kule milimani, imradi wachukue maboga wateremshe, afu tena wao wenyewe ndo wanaenda sokoni. Haya sasa, acha ya hiyo. Kwa mfano wao wenyewe wanavuna miogo afu tena wanapeleka sokoni, na yeye mwenyewe anatoa hela yake ananunua tena muhogo mmoja, imradi aende kula nyumbani. Ukimuuliza kwa sababu gani, anakwambia hivi, miogo ya sokoni inanukia kisokosoko. Ukimuuliza maana yake nini, yeye mwenyewe haelewi kwa Kiswahili. Basi mimi wanakaga wananiachaga hoi sana.
Waluguru hao.
Waluguru hao. Yaani wananichekeshaga sana.
Mimi upande wa stand up comedy nimeenjoy cause ni observation comedy. Unaangalia kile kitu ambacho umekiona alafu unatuelezea. Yeah, hongera sana.
Kulikoni? Kulikoni?
Mjumbe wako wa Kulikoni Comedy Search nimerejea tena, na wakati huu nataka nikwambie kwamba tumefikia tamati kwa upande wa Temeke. Wasanii wamejitokeza na majaji wamechukua wakati wao kuangalia kwamba nani wanaweza kuendelea naye kwenye safari hii. Niko na majaji hapa na maswali mawili matatu kwao. Naomba ujitambulishe kwa Watanzania wakujue kwamba wewe ni nani na unafanya nini.
Sawa, mimi kwa majina naitwa Edward D Comic, wengi wanifahamu kama Jumatano, mtoto pekee wa Mzee Shayo.
Na wewe unafanya nini?
Mimi ni stand up comedian na leo nilikuwa jaji katika Kulikoni Comedy Search.
Asante sana. Unaonaje mchakato mzima wa wilaya ya Temeke?
Mchakato umeenda vizuri sababu washiriki wamejitokeza na vipaji tumeviona, sema wengi wao walikuwa ni watoto. Kwa upande wa Temeke tumepata vijana wadogo, Ndio ambao wamefanya vizuri na ndio hao ambao tunaenda nao.
Kutokana na nafasi yako kama stand up comedian, na mimi pia nilikuwepo katika wakati mkiwa mnafanya usahili, kama kuna kitu kimoja nimekiona ni kwamba nafikiri watu wanachanganya sanaa ya uchekeshaji, wanachanganya stand up comedy ni nini, na kama kuna aina nyingine ya comedy wanaichanganya. Kwa hiyo embo tufafanulie kidogo stand up comedy ni nini, kama kuna nyingine, what is that, ili wanaokuja kwenye wilaya nyingine waelewe hicho kitu.
Sawa, stand up comedy ni comedy ambayo inamuhusisha mtu mmoja, anasimama ana perform mwenyewe, anafanya act out mwenyewe, anaweza akaigiza sauti za watu mwenyewe, lakini basically anakuwa ni mmoja. Ila hizi sanaa nyingine za majukwaani au sanaa za ucheshi nyingine ambazo zinahitaji mtu wa pili naye awepo, hiyo ni aina nyingine ya uchekeshaji. Yeah, kwa hiyo mtu ambaye anakuja, kama unakuja kwa ajili ya stand up comedy, basi ujue ni wewe na sisi. Kwa hiyo tunakuangalia wewe kile ambacho unatuambia, unatuchekeshaje ukiwa wewe kama wewe. Ni jeshi la mtu mmoja ndio inavyokuwa namna hiyo. Yeah.
Na aina nyingine ya comedy?
Aina nyingine ya comedy ni hizi comedy za majukwaani ambazo wengi wanasema ni drama au stage drama ambao kunashirikisha na watu wengine. Hii kidogo inakuwa ni tofauti, sina experience sana kuelezea.
Okay. Kwa hiyo kwa mtazamo wako wa leo unahisi kama kuna walikuwepo stand up comedian sana au watu ambao wanafanya drama lakini kwa upande wa uchekeshaji?
Yeah, wengi walikuwepo ni watu wa stage drama, lakini comedians ambao ni stand up walikuwa wachache.
Kulikoni?
Niko hapa na jaji wa pili na yeye namkaribisha atuelezee experience yake katika usahili huu wa wilaya ya Temeke.
Yeah.
Karibu sana judge.
Namshukuru Mungu, asante.
Inshallah. Unaitwa nani?
Wananifahamu kama yeye 255, lakini nimezaliwa kama Ayub Kondo Bombwe, East Africa Black Jesus, kutokea Jambo na Vijambo. Yeah.
That's nice. Asante sana. Okay, mimi na wewe ni mashahidi kwamba wengi waliokuja leo kuna namna fulani ni waigizaji na kuna wachezaji, na wewe kama mdau wa sanaa ambaye uko katika mambo kama hayo, unahisi kwamba wana fursa nyingine ukiachana na fursa hii ya sanaa ya uchekeshaji?
Yes. Bahati nzuri mimi mpaka nikakubali kuwa miongoni mwa masapota wa hii programu yetu ya Kulikoni ni pale aliposema kwamba hawatafuti tu stand up comedy, wanatafuta pia na acting, ambao wanaweza kuigiza kwenye mfumo wa kuchekesha. Sasa bahati nzuri kwenye stage play, unapotengeneza stage play kwa ajili ya kuchekesha, utamix vitu vingi. Utamtaka mtu aigize, utamtaka mtu afanye storytelling, utamtaka mtu acheze. Kwa hiyo nilipokuja hapa nimeona wapo watu wanacheza. Mtu mwingine labda ni mzuri kwenye kucheza lakini kwenye acting sio mzuri. Mwingine unamwona mzuri kwenye kuigiza lakini uigizaji wake ni ule wa kuonewa huruma, kwa sababu mitaa imetengeneza ili mtu uonekane unaigiza ulie au wafanye wanaokutizama walie. Hiyo nao ni changamoto. Kwa hiyo nadhani kupitia hii programu ya Kulikoni tutawafanya sasa watu waweze kuigiza, sio kwa kuuliza watu wengine, waigize watu wacheke, wafurahi, mtu ajisikie nilikwenda pale nimerudi na nguvu, nimecheka, nimeondoa sononi. Sasa tena sisi waigizaji sana mtaani wa maigizo ya jukwani tunapenda kutengeneza maigizo yenye emotion na watu wajisikie. Yaani mtu kutoka pale, jamani, kumbe tabia fulani mbaya, anasikitika. Kwa hiyo Kulikoni nadhani itakuja na kitu tofauti. Kwa hiyo wapo watu wengine tutawachukua kwa sababu hiyo tu, wanaigiza vizuri na wanaigiza kama wanataka kulia, lakini sisi nadhani tutaenda sasa kuwa transform ili waweze kuigiza kupitia watu wa fly na kucheka.
Kulikoni?
Baada ya kumalizana na majaji hao wawili, tumebakisha jaji mmoja tu ambaye pia ni chief judge. Ningependa tumsikie na yeye maoni yake katika hili. Karibu sana.
Na niambie Glory.
Fresh kabisa. Hebu naomba uambie Watanzania kwamba wewe ni nani na unafanya nini katika hii Kulikoni Comedy Search.
Kwa jina naitwa Elisante Mola, ndo chief judge wa Kulikoni Comedy Search, lakini pia ndo program director wa Kulikoni.
Okay, kwa hiyo tuseme ndo mbeba maono wa hii issue nzima.
Kabisa kabisa, hujakosea.
Unahisi kwamba matarajio yako uliokuwa nayo ya Temeke yamefikiwa au kuna sehemu bado hujafika?
Yamefikiwa kwa sababu nimemsikia Kondo kuna kitu alikuwa anakujibu hapa jaji, kwamba kuna watu tumekutana nao sio comedian kama wa comedian, lakini wanajua kuigiza. Ni rahisi kwa mtu ambaye anaigiza kumchezesha sini za comedy kwa sababu tayari anaigiza. Kwa hiyo kwetu imekuwa ni rahisi kukutana na watu wa namna hiyo, tofauti na kukutana na mtu ambaye hajui kabisa kuhusu sanaa, ingekuwa ni jambo gumu, lakini mchakato unaenda vizuri na mapokeo ni mazuri. Lakini pia kingine ilikuwa nimekusikia unazungumzia kwamba kuna haja ya kuwa na mafunzo. Programu yetu ina mafunzo.
Okay.
Baada ya kukamilisha katika usaili katika wilaya tano, kutakuwa na mafunzo maalum kwa ajili ya kuanza kuwa train hao watu ambao tumewapata. Kwa hiyo uko sahihi, kumeanza na searching, kutakuwa na mafunzo, baadaye kutakuwa na showcasing. Lengo la mwisho wa Kulikoni Comedy Search ni kuwa na Kulikoni Comedy Club.
Na Kulikoni Comedy Club ina sanaa tofauti tofauti zinazohusu comedy. Kwa hiyo tunazokutana nazo huko ni baadhi ambazo tuna pick kwamba hii tunahitaji, hii tunayo tayari, hii tunahitaji, hii tunayo.
Labda nikuulize tu swali la kizushi, kwa nini Kulikoni?
Kulikoni kwanza ina yenyewe inauliza, yani inauliza kulikoni. Kwa hiyo wewe unapokuja na kitu chako unajibu swali letu kwamba kulikoni mimi na kitu fulani. Kwa hiyo wewe unakuja na surprise ambayo sisi hatukuitarajia, ndio maana kubwa. Kwa hiyo ni unajibu kile ambacho tunajiuliza sisi ambao watazamaji. Yes.
Nipende kukwambia tu kwamba kwa wilaya ya Temeke tumefikia tamati. This is Kulikoni Comedy Search na mimi ni mjumbe tu.
He, kulikoni?